Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kipekee sana ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya kuweza kusema na wewe siku hii ya leo, lakini nikuombe, pata nafasi, tenga muda, sikiliza kwa makini ili upate kitu cha kujifunza na kukifanyia kazi pia. Neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 16 kuanzia mstari wa 19 mpaka wa 31 inazungumza kwa habari ya tajiri mmoja ambaye kwa maisha ya kwake alikuwa na utoshelevu wa kuweza kupata chochote ambacho alikuwa akikihitaji, na maskini mmoja aliyejulikana kwa jina la Lazaro ambaye siku zote za maisha ya kwake alikuwa akiketi mlangoni pa yule tajiri na kutamani kushibishwa angalau kwa makombo yaliyokuwa yakianguka kutoka mezani pa yule tajiri. Kama ilivyo kawaida, mimi na wewe tu watu tunazaliwa, tunaishi na inafika mahali tunakufa. Yeye ikafika mahali huyu Lazaro akafa na huyu tajiri naye akafa. Baada ya kufa, Lazaro akaenda mahali pake na yule tajiri pia akaenda mahali pake. Akiwa mahali pa mateso, yule tajiri akainua macho yake akamuona Lazaro yuko mahali pa faraja kifuani pa Ibrahimu. Akasema, "E Baba Ibrahimu, ninakuomba umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake kwenye maji, angalau auburudishe ulimi wangu, kwa maana nipo mahali pa mateso." Lakini Ibrahimu akamjibu akamwambia, yawezekana unaloliomba lingewezekana, lakini haliwezekani kwa sababu kati yenu ninyi na sisi kuna shimo kubwa. Kwa sababu hiyo hawezi mtu kutoka huku kwetu kuja kwenu, na wala hawezi mtu kutoka huko kwenu kuja huku kwetu. Akasema, sawa baba, basi ninaomba umtume aende duniani, kwa maana kule ninao ndugu zangu ambao nimewaacha, ambao nina uhakika ya kwamba wao nao wanaishi maisha kama niliyokuwa nikiaishi mimi nilipokuwa nao kule duniani. Mstari wa 28 anasema kwamba kwa kuwa ninao ndugu zangu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Huu mstari unatupa kujua kwamba kilichomfanya tajiri akawepo mahali pa mateso alipokuwepo baada ya kufa kwake haukuwa utajiri wake, na kilichomfanya Lazaro akawepo mahali pa faraja baada ya kufa kwake haukuwa umaskini wake. Anaposema ili awashuhudie, maana yake kumbe hawa ndugu aliowaacha kule duniani walikuwa wamekosa kitu kinachoitwa ushuhuda ambacho yeye naye pia alikuwa amekikosa. Ndio maana Lazaro pamoja na umaskini wake alikuwa anao ushuhuda, lakini huyu tajiri pamoja na utajiri wake alikosa ushuhuda. Sasa ana uhakika kwamba na wale ndugu zake aliowaacha wamekosa huo ushuhuda. Kwa sababu hiyo, kama wakiendelea kuishi hivyo, watafika mahali pale pa mateso alipofika yeye. Na yeye akawa hatamani wafike mahali hapo. Kwa akawa anaomba huyu Lazaro ambaye tayari alikuwa na huu ushuhuda ambao yeye hakuwa nao, arudi akawashuhudie wale ndugu zake pia. Lakini Ibrahimu akamwambia hapana, huko duniani wanao watumishi wa Mungu mbalimbali, watawasikiliza hao, kwa maana kile ambacho angeenda kukisema Lazaro ndicho hicho ambacho hao watumishi wa Mungu wanakisema. Akasema hapana baba, mimi nami nilikuwa duniani, hao watumishi unaowasema hata mimi niliwasikia, lakini sikuamini wala sikutubu. Yamkini akitoka mtu aliyetoka huku watamsikia na kutubu. Akasema hapana, kama wasipoamini wao, basi hata akitoka mtu kutoka huku hawatamwamini pia. Tunajifunza kitu ya kwamba tuna maisha tunayoyaishi hivi sasa na tuna maisha baada ya maisha tunayoyaishi hivi sasa. Hakuna mtu ambaye alipewa nafasi ya kuchagua na kuamua azaliwe na wazazi wa namna gani, azaliwe kwenye familia gani au azaliwe ndani ya nchi gani. Lakini baada ya maisha ya kuzaliwa kwake, yupo kwenye maisha anayoyaishi hivi sasa. Ndani ya haya maisha anayoyaishi hivi sasa, anayo nafasi ya kuchagua na kuamua maisha yake baada ya maisha anayoyaishi hivi sasa yawe ni maisha ya mahali gani. Lazaro hakuchagua azaliwe kwenye maisha aliyozaliwa na yule tajiri vivyo hivyo hakuchagua. Lakini baada ya kuzaliwa kwao walikuwa wana uwezo wa kuchagua na kuamua baada ya kufa kwao wawe na maisha ya namna gani. Anaposema Lazaro alikuwa na ushuhuda ambao yule tajiri alikuwa hana. Aliupata wapi huu ushuhuda? Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, yeye amwaminie mwana anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo kwa kuwa hakuuamini huo ushuhuda ambao amemshuhudia mwanawe.
Kwa hiyo basi, wewe kudhaliwa kwenye familia ambao hawamjui Mungu sio shida, kwa sababu hukuchagua wala hukuamua. Lakini katika maisha haya ambayo sasa umejikuta upo ndani yake, unayo nafasi ya kuchagua na unayo nafasi ya kuamua pia mwisho wako baada ya maisha haya ambayo upo ndani yake uwaje. Na hiyo nafasi ni nafasi gani? Basi unayo nafasi ya kumwamini mwana ambaye Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na kwa sababu hiyo Mungu ameendelea kusema nasi, ameendelea kuzungumza nasi, ameendelea kutushuhudia kwa vinywa vya watumishi wake mbalimbali, ili tuusikie huu ushuhuda, na tukiisha sikia tusifike mahali kama pale ambapo alifika yule tajiri, lakini tufike mahali kama pale ambapo alifika Lazaro baada ya kufa kwake. Basi karibu sana. Kama bado hujampa Yesu maisha yako, kama bado hujamwamini Yesu, usisahau naendelea kukumbuka ya kwamba maisha tulionayo yana ukomo, lakini kuna maisha baada ya maisha tulionayo ambayo ni maisha ya milele. Unayo nafasi ya kuyapangilia, unayo nafasi ya kuchagua, unayo nafasi ya kuamua maisha baada ya maisha yako unayoyaishi sasa yawe ni maisha ya namna gani. Kwa karibu sana, unaposikia neno la Mungu, unaposikia habari za Yesu, amini, mpokee. Badilisha njia zako, badilisha mwenendo wako ili kujihakikishia maisha mema baada ya kufa kwako. Maana hakuna atakaye kwenda na chochote katika vyote alivyo navyo, lakini ukiwa na Yesu una uhakika wa kufika mahali salama. Amen.